Leo ninazungumzia habari za siku za mwisho na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Habari hizi tunazipata katika Injili ya Luka sura 21 mstari wa 20 mpaka mstari wa 32. Ukianzia mstari wa 29 na 30, anasema kwa mtini jifunzeni mnapouona ukichipua. Lakini mstari wa 32 utaona kuhusiana na habari amini nawaambia kizazi hiki hakitapita. Ni kizazi kipi? Lakini ukisoma mstari wa 20, Biblia inasema mtakapoona majeshi yameuzunguka mji wa Yerusalemu. Kwa hiyo unaposoma habari za mtini, maana yake unasoma habari za taifa la Israeli. Na taifa la Israeli kihistoria ni kwamba limetoka kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Yakobo. Yakobo maana yake ilikuwa ni mdanganyifu, lakini baada ya kuwa amekutana na malaika wakapiga miereka, ile sura 28 Mwanzo, Biblia inasema malaika akamuuliza Yakobo, jina lako ni nani? Akasema mimi naitwa Yakobo. Akamwambia kuanzia sasa hautaitwa Yakobo bali utaitwa Israeli. Sasa Yakobo ni mtoto wa Isaka, Isaka ni mtoto wa Ibrahim. Na sura ya 17 mstari wa 8 Mwanzo, unaona wakati Mungu akifunga agano na Ibrahim au Abraham, maana yake baba, Ibrahim baba wa mataifa. Mungu anamwambia nitakupa wewe ardhi au nchi ya Kanaani. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Biblia inaposema kuchipua maana yake nini? Kuchipua ina maana ya kwamba Israeli haikukatwa. Mungu aliichagua na kujiita ya kwamba mimi ni Mungu wa Israeli. Kwa hiyo Israeli iliyoko Mashariki ya Kati ni taifa la Mungu mwenyewe. Ndio maana unaona Israeli hawana mfalme kwa sasa, ila zamani waliongozwa na manabii. Nabii wa kwanza aliyeliongoza taifa la Israeli alikuwa anaitwa Samueli, lakini baadaye alikuwepo kuhani ambaye anaitwa Eli, na mfalme wa kwanza wa Israeli alikuwa anaitwa Sauli, ukisoma katika Agano la Kale. Lakini baada ya ujio wa Yesu, ndani ya ile miaka 3.5 na mpaka ule mwaka wa 33 ambapo alisulubiwa na kuuawa na siku ya tatu kufufuka ile BK, utaona wakati anasulubiwa waliweka kibao ambacho kinamtambulisha kama mfalme wa Wayahudi. Kwa hiyo kuanzia Agano Jipya katika utawala wa taifa la Israeli hakuna nafasi ya mfalme tena, kwa sababu tayari wanaye mfalme ambaye ni Jehova. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika Agano la Kale utaona kulikuwa na kipindi cha manabii, cha kuongozwa na manabii. Kulikuwa na kipindi ambacho waliongozwa na majaji. Unaona kama kina Esther, waamuzi, maana yake walikuwa ni majaji. Kwa sasa wameongoza, lakini baada ya ujio wa Yesu, maana yake sasa mfalme ameishapatikana wa Wayahudi. Ndio maana Israeli wana waziri mkuu, lakini pia wana rais. Ile nafasi ya mfalme wanajua kwamba wanaye Jehova mwenyewe. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule mwaka wa 33 BK ndio mwaka ambapo kanisa limeanza kupitia ile siku ya Pentecost, kwa sababu Israeli ilikuwa ni uzao wa Ibrahim wa kimwili, Lakini kanisa ni uzao wa kiroho. Ndio maana kama ni msomaji mzuri wa maandiko, Biblia inasema ya kwamba ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini ndani ya moyo wako, maana yake unapokea wokovu. Katika Warumi sura ya 10 mstari wa 9 mpaka wa 10. Kwa maana nyingine, ukishaokoka unaingizwa kwenye agano jipya ambalo ni la Yesu Kristo wa Nazareth, lakini unahesabiwa kwa imani mtoto wa Ibrahimu. Kwa hiyo Israeli kuchipua ina maana kulikuwa na msimu wa kanisa umeingia, maana yake watu wa mataifa ambao hatukuwa na agano tulikuwa tunaitwa mzabibu mwitu, na Israeli ikiitwa mzabibu mwema au mzabibu mzuri. Kwa hiyo ukisoma mstari wa 20, hiyo Luka 21, Yesu anatoa unabii, anasema utakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi na kipindi cha watu wa mataifa kuukanyaga mji mtakatifu, ujue ya kwamba wakati wa mavuno umekaribia. Mwaka wa 70 BK, manake baada ya Kristo, Jenerali Tito akiwa anaongoza vikosi vya dola ya Kirumi aliingia akauvamia mji wa Yerusalemu kwa mara ya tatu. Mara ya kwanza mji wa Yerusalemu ulivamiwa na Babeli. Babeli iliingia pale, ambayo ni Iraki ya sasa, ikiwa inaongozwa na kiongozi anaitwa Nebukadreza. Mpaka Yeremia alitoa unabii akasema, mtaenda kwenye utumwa ndani ya miaka 70. Na Israeli, Nebukadreza alivyoingia alipiga pale akapaharibu. Baada ya kupaharibu, nabii Yeremia aliyetoa unabii, kwa sababu alikuwa amefungwa kwenye mapango, yeye peke yake ndiye aliyebaki, lakini watu wote walihamishwa, mifugo mpaka vitu vya hekaluni ambavyo vilichukuliwa na Wababeli. Kwa hiyo Yeremia akaandika kitabu cha maombolezo akielezea majonzi na kilio kwa yale aliyoyatabiri kwa Wayahudi, ya kwamba mtachukuliwa mateka, mtapelekwa uhamishoni. Lakini Wayahudi au mfalme hakutii au hakumsikiliza, walimpinga. Na akaandika kitabu cha maombolezo kwa sababu alisema, ninaona mauti imepita kwenye madirisha. Wayahudi waliuawa na kuchukuliwa kwenda uhamishoni Babylon. Lakini kipindi cha tatu ndio hiki ambacho unaona sasa, huyu Jenerali Tito ameingia pale, wakalivunja hekalu. Ina maana Wayahudi wakakosa mahali pa kufanyia ibada. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema jeraha la yule mnyama likapona. Jeraha la yule mnyama nani? Ni dola ya Kirumi, kwa sababu dola ya Kirumi katika karne ya kwanza ilikuwa ina nguvu sana. Kwa hiyo Israeli imeenda uhamishoni. Kumbuka ya kwamba kuna wakati walielekea Misri, njaa ilitokea wakaenda Misri, wamekaa kule zaidi ya miaka 430. Baadaye wameenda Babylon, lakini mara ya tatu ndo unaona huyu Jenerali Tito aliingia pale na kuutimiza huo unabii wa kuhusiana na habari ya mji wa Yerusalemu kuzungukwa na majeshi. Na ukisoma mstari wa 21 na kuendelea utaona Yesu anawaambia mlioko mashambani mkimbilie milimani. Ole wenu wakina mama mlio wajawazito, kwa sababu kukimbia kwenu kutakuwa ni wakati wa baridi. Alikuwa akimaanisha ya kwamba kuna vipindi vya joto na baridi. Huo unabii ulitokea kwa sababu ulikuwa ni wakati wa baridi, na kwa wajawazito au mtu mwenye mimba kukimbia wakati wa baridi. Ina maana Yesu aliyazungumza mpaka mazingira ya nyakati na namna ambavyo itakavyokuwa, na ilitimia mwaka wa 70 BK chini ya huyu Jenerali Tito aliyekuwa akiongoza vikosi vya dola ya Kirumi ambayo ni Italia ya sasa. Unasubiri nini ndugu yangu? Ukiangalia matetesi ya kuhusiana na habari ya siku za mwisho, kutatokea njaa, kutatokea matetemeko, kutatokea vita. Yote yametimia. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura 24 utaona yote yameorozeshwa hapo. Unabii mmoja tu ambao umebaki ni wa kurudi kwa Yesu kuja kulinyakua kanisa. Na mstari wa 32 anasema, amini nawaambia kizazi hiki hakitapita. Ni kizazi kipi? Baada ya ile vita ya pili ya dunia, unajua Wayahudi kama mtini walisambazwa kwenye mataifa ya Ulaya. Wengine walijikuta wako Ujerumani. Dikteta mmoja Adolf Hitler aliwachukua Wayahudi kwa sababu walionekana wanauawa sana kwenye yale mabara ya Ulaya. Akawaonyesha ya kwamba amewatengea ardhi na sehemu ambapo watakaa kwa uhuru na kwa amani na kufanya mambo yao na kuendeleza maisha yao. Akawapeleka kwenye kambi ya kikatili ambayo inaitwa Sobibor. Ile movie unayoiona ya Sobibor inazungumzia historia ya ukweli ambayo ilitekelezwa na Adolf Hitler. Hitler aliwaua Wayahudi wengi sana. Kumbe aliona tu awaangamize kwa sababu walikuwa wanaonekana kwenye mind, akili zao ziko vizuri. Kwa hiyo aliogopa ya kwamba inawezekana hawa wakiendelea kuongezeka wakiwa ndani ya Ujerumani wanaweza wakalichukua hili taifa. Na Wayahudi ni watu wa tofauti sana. Ndio maana Biblia inasema atakayembariki Israeli amebarikiwa na atakayemlaani Israeli amelaaniwa. Ninakupa pole wewe uliyepigwa upofu na ambaye haujui historia ya maandiko. Taifa la Israeli na yale yanayoendelea Israeli ni kwa sababu ya kutimiza unabii. Baada ya Wayahudi kuondoka kwa ile mara ya kwanza kuelekea Misri, waliingia Waiti, Wahivi na Wayebusi na hawa wa Palestina. Hii ni vita ya ndugu. Wapalestina ni damu ya Ishmaeli. Ishmaeli ni mtoto wa Ibrahim, lakini hakuwa kwenye ahadi. Mtoto wa ahadi ni Isaka ambaye alitakiwa kuzaliwa na Sara ambaye alikuwa hajawahi kupata mtoto toka akiwa binti mpaka amekuja kupata mtoto akiwa uzeeni, mtoto wa imani ambaye alikuwa akisimamia unabii wa ujio wa Yesu kama mwana wa pekee wa Mungu. Sema amen. Kwa hiyo ndugu zangu, Israeli ilishazungukwa, yale majengo hekalu lilivunjwa katika ule mlima wa Betheli, ile Luz, ambapo Yakobo alipata maono. Mungu alipompa Yakobo maono, akaona mbingu zimefunguka Kwenye hilo eneo ambapo Suleiman alijenga hekalu wakalivunja, na sasa imejengwa misikiti miwili ambayo itakayosababisha vita ya tatu ya dunia ambayo inaitwa Armageddon. Leo ninazungumzia siku za mwisho na kurudi kwa Yesu mara ya pili. Ishara ambayo tunaitazama ni taifa la Israeli kama mtini. Kwa hiyo baada ya Wayahudi kuwa wamesambaa duniani kote, kama nilivyokuambia, wengine wakauawa kule kwenye kambi ya Sabibo Ujerumani, wengine walikuwa Marekani, wengine walikuwa Urusi. Na kwa taarifa yako nataka nikwambie hivi, Wayahudi wengi walioko kwenye mataifa ya Ulaya ndio ambao wako kwenye yale magara ambayo yanatengeneza silaha, na ndio ambao wanasimamia usalama wa dunia. Kama ulikuwa hujui, Israeli iko Mashariki ya Kati, kwenye ramani ya dunia imewekwa katikati ya dunia, yenyewe ni lango la baraka, na kupitia Israeli mataifa yote yatajikwaa. Kwa sababu gani? Imekaa kinabii. Yote yanayoendelea kule yanatimiza unabii ulioandikwa. Kwa hiyo kuhusiana na habari ya mtini kuchipuka, ni baada ya Wayahudi sasa kuonekana ya kwamba kwenye nchi za Ulaya huko waliteswa sana, wakauawa, wakakumbuka katika ardhi yao ya asili. Ikabidi Umoja wa Mataifa ukae tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1948, wakaamua kuwarudisha katika ardhi yao. Na sasa unaposikia mtini kuchipua, ina maana Israeli inatambulika kama taifa. Na baada ya Israeli kutambulika kama taifa, baadhi ya nchi za Uarabuni ambazo zinaizunguka Asia, ambazo zinaizunguka Israeli, zina chuki fulani na Wayahudi, kwa sababu wanafikiria ya kwamba ile ardhi sio yao. Wakati Mungu alimpa Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo 20 na 17 mstari wa 8, Ibrahim kapewa ardhi na uzao. Baadaye wakaondolewa wakaelekea utumwani miaka 400. Kwa hiyo kuna makabila mengine, Wahiti, Wahivi na Wayebusi pamoja na Wapalestina, wakaingia kwenye hiyo ardhi, maana yake wakajimilikisha. Lakini wenye ardhi Mungu amewarudisha rasmi mwaka wa 48, maana yake tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1948 Wayahudi wamerudishwa, na sasa wanazidi kurudi pale kutoka uhamishoni. Ndio unaona sasa kwenye mataifa ya Jordan, ukiangalia pale Palestina, unaona kabisa ya kwamba kuna hali fulani ya mvutano, kwa sababu wao waliingia wakati ambapo Wayahudi wakiwa wako kwenye mataifa. Unasubiri nini ndugu yangu? Kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kanisa ni wakati wa kuamka, ni wakati wa kurudi kwenye maombi na kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Yesu. Kwa hiyo ule mstari wa 32 katika Injili ya Luka sura 21, amini nawaambia kizazi hiki hakitapita. Ni hichi kizazi ambacho ni cha Wayahudi ambacho kimeingia kwenye ile ardhi tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1948. Hicho ndicho kizazi ambacho hakitapita. Ina maana walikuwa ni Wayahudi 6,000. Bwana amewaongeza, wamekuwa ni wengi, na limekuwa ni taifa tishio, lina nguvu. Na unapowabariki Wayahudi lazima ubarikiwe. Hata kama kuna baadhi ya mataifa ambayo yanaipinga Israeli, ni mojawapo ya kutimiza unabii ya kwamba mtachukiwa na watu wa mataifa.
Lakini kwa wewe mwenye ufahamu na akili, huu ugomvi wa Wapalestina na Wayahudi utamalizwa na Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo atakaporudi ile siku ya unyakuo. Baada ya kanisa kunyakuliwa na vita ya Armageddon kuja kutokea, nitakupa hizo habari ya miaka 7 ya ziki kuu pamoja na miaka 3 ya ziki kuu, lakini nitakuja kukuambia kuhusiana na habari ya ile vita ya Armageddon ambayo itapigwa katika viwanja vya sehemu moja inaitwa Mto Frat, ambao sasa umeshakauka. Miaka 3.5 ambayo Antichrist ataingia akionyesha kuliweka taifa la Israeli sawa na kuonyesha wakati wa amani, lakini kuna miaka 7 ambayo kutatokea na ziki kuu na mapigo ambayo naomba ndugu yangu usipungukiwe na hii neema ya sasa ya kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yote yaliyoandikwa yametimia. Umebaki unabii wa kurudi kwa Yesu. Wewe unasubiri nini? Biblia inasema upendo wa wengi utapoa. Na sasa kweli upendo umepoa. Watu wanajitazama wao kwa wao. Leo watu hawana tena upendo. Watu wanatoa mahali ambapo wanajua watavuna, lakini hawatoi na kuwekeza mahali ambapo wanajua watapata kitu. Leo mwenye kitu ndiye anayeongezewa, lakini asiyekuwa nacho ananyang'anywa hata kile alicho nacho. Ndugu yangu, ni wakati wa kujitakasa, ni wakati wa kujiandaa. Wewe ambaye hujamwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huu ni wakati wa kumwamini Yesu, wala sio wakati wa kurushiana maneno, wala sio wakati wa kuangaliana. Leo ni watu ni kukosoana. Biblia inasema injili itahubiriwa hata kama ni kwa unafiki. Mungu atayatumia hata mawe kwa ajili ya kuhubiri injili. Kuna kitu ambacho kimepostiwa na tajiri mmoja anaitwa Mo. Ameposti makaburi mawili. Anasema chini ya ardhi ni mahali ambapo atazikwa tajiri, chini ya ardhi ni mahali atakapozikwa maskini. Leo Mungu anawatumia hata watu ambao hawaitwi wachungaji, hawaitwi mitume, hawaitwi manabii, ili waweze kukukumbusha ya kwamba wakati wa Yesu wa kurudi kulichukua kanisa, wakati umefika. Kanisa tusimame kwa ajili ya kuihubiri Injili. Biblia inasema ya kwamba Injili itahubiriwa ulimwenguni kote. Leo Injili inahubiriwa hata kwa njia ya mitandao ya kijamii. Kama hivi unaipata TikTok, unapata YouTube, unapata Facebook, unasikiliza redio, unaangalia television, watu wanahubiri mtaani. Habari njema ya Yesu inatangazwa. Hii ni parapanda inakuandaa wewe kanisa, wewe ambao hujamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Huu ni wakati wa kumwamini Yesu, ni wakati wa kumgeukia Yesu. Hacha maneno maneno, hacha mizaa mizaa, ni wakati wa kumgeukia Yesu. Sikiliza nikueleze, baada ya unyakuo wa kanisa, yako mambo mabaya yanakuja na kuambia kuna ziki kuu ndani ya miaka 7, na kuambia hautayaweza hayo mateso. Biblia inasema watu hawatauza bila kuwa na namba ya 666, ile namba ya Antichrist ambayo sasa ipo, imeshaandaliwa tayari, namba ya 666. Na leo hii shetani anafanya kazi kwa umakini, ameinua watumishi wake ambao wengine ni ma Freemason. Leo Freemason, yani wajenzi, wanajiita ni wajenzi. Leo kuingia kwenye Freemason, watu wanautangaza kwa kukuonyesha fedha, kwa kukuonyesha mafanikio. Nataka nikueleze ya kwamba hivyo ni vikundi na magenge ya kishetani ambayo yanafanya kazi. Na kwenye hiyo video iliyopita nilikuonyesha namna ambavyo shetani anatangaza uovu Nikakuonyesha viwanja vyote vya mpira duniani. Unaona kule kwenye rufu ya juu, unaona kama kuna jicho la mwanadamu. Maana yake wanawakilisha, wanatangaza ushoga. Wamechukua lile eneo ambalo ukila ukishiba, ukienda kujisaidia, maana yake ndio wameliweka kama jicho. Maana yake wanatangaza ushoga. Na mataifa yaliyoendelea yapo ambayo yanakubaliana na ushoga, na wengine wameondoa kwenye lile eneo la kuonyesha jinsia ya mtoto, mama akishajifungua wameliondoa. Wanasema mtoto akishakuwa mtu mzima atachagua yeye mwenyewe ya kwamba yeye atakuwa shoga au atakuwa msagaji. Maana yake dunia imeharibika. Mataifa yaliyokataa mambo ya ushoga yamewekewa vikwazo vya kiuchumi. Dunia itaponea wapi? Maana yake shetani anafanya kazi kwa nguvu ili awapeleke watu jehanamu. Kwa nini uende jehanamu? Ni wakati wa kumwamini Yesu, ni wakati wa kumgeukia Yesu. Hata kama unapitia mateso, Yesu atakusaidia, Yesu atakutia nguvu. Leo hata watu ambao wanajiita ni Wakristo, leo Wakristo kwa Wakristo hawapendani. Leo tunapigana mawe, leo tunasemana vibaya. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya siku za mwisho. Tumtangaze Yesu Kristo. Hata tukizungumzia habari za watu haitatusaidia. Ni wakati wa kumzungumzia Yesu. Hao watu ambao wanafanya mambo ambayo sio sawa, iko hukumu mbele yao. Yuko Mungu anayehukumu. Biblia inasema usihukumu ili usije kuhukumiwa, kwa sababu hukumu ya mwanadamu maana yake na upendeleo, lakini hukumu ya Mungu ni hukumu ya haki. Yeye atawahukumu walio waovu, yeye atahukumu mambo yote yanayofanyika kwa wanadamu. Leo hii tunasemana, tumseme Yesu Kristo. Yesu yu malangoni. Wewe ambao unasema uko tayari kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naomba urudie maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakukubali leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nimekukubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Naomba unisaidie kwa jina la Yesu. Sema amen. Nataka niombe na wewe ambaye ni mgonjwa. Ninasikia nguvu ya Mungu itakugusa hapo ulipo. Sema maneno haya: Ee Yesu mwana wa Mungu, ninaomba uniponye. Umesema waliolemewa na mizigo waje kwako wapumzishe. Bwana, nina mzigo wa ugonjwa, naomba uniondolee haya maumivu, niondolee ugonjwa huu katika jina la Yesu. Ninakuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Bwana akufungue na kukuponya magonjwa ulionayo. Roho ya mauti ikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Ninayakemea hayo mapepo, nakemea hizo nguvu za kichawi, nakemea kwa jina la Yesu, zikuachie kuanzia sasa. Pokea uzima, uwe mzima. Utarudisha ushuhuda kwa wewe ambaye umefunguliwa na wewe ambaye umemwamini Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Nenda kwenye kanisa la watu waliookoka, sehemu yoyote ulipo, palipo na kanisa la watu waliookoka, nenda kwa mchungaji, mwambie nimeokoka, nimemsikiliza Pastor Lazaro Samwel Kilala aliniombea. Nenda pale. Mlioko Dar es Salaam, yako makanisa mengi ya kiroho. Mnaoishi Mbezi Beach, kuna kanisa la WCC alipokuwa Dr. Peter Mitimingi, lakini pia yupo Askofu Subira Peter Mitimingi mahali pale. Nenda mahali pale utapata mafundisho ya kiroho. Mlioko kule Gongo la Mboto, liko kanisa moja linaitwa la Hosana. Yuko mchungaji mahali pale, mchungaji atakuombea. Kanisa la Hosana, nenda pale. Nyie mlioko kule Bagamoyo, nenda, kuna makanisa yako pale, yuko mtumishi wa Mungu Zakayo atakuombea. Yako makanisa ya Kipentecost. Wewe ulioko Musoma, ulioko South Africa, ulioko Marekani, ulioko Uingereza, Nenda kwenye kanisa la watu waliookoka. Na wewe ambao unahitaji maombi, unahitaji ushauri, unahitaji nije nikutembelee kwenye kanisa lako, unahitaji nije niombee jamii yako, huduma ni bure kabisa. Napatikana kwa namba hii kwa WhatsApp, plus kwa watu mlioko nje weka plus 255 746 5 000 000 3. Kwa WhatsApp tuma ujumbe, au kwenye mitandao yangu ya kijamii tuma ujumbe, nitakujibu. Kwa wewe ambaye upo Tanzania ni 0746 50 0 0 0 3. Utanipata na Mungu akubariki. Ninawapenda sana. Niko katika maombi katika mlima huu, ninakuombea, ninawaombea. Asanteni sana. I love you everyone. God bless you. Karababoboboshi. Rikotopokosefiketa. Yekatoko sakarababababa. Ribokotoko sakarabakate. Riboshatapakate. Bwana, ninaliinua kanisa lako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila vita iliyosimama Bwana, ninaivunja katika ulimwengu wa roho, naivunja katika ulimwengu wa damu na nyama, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana onekana, Bwana onekana kwa uweza wako, kwa nguvu zako, Mfalme Mungu wa amani. Niko mahali hapa Bwana kwa ajili yako mtakatifu, niko mahali hapa Bwana kwa ajili yako Mfalme Mungu wa amani. Oh, rabasakata yekata pakoto riko sakapakate riko sakatakaseka riko sakatakasaka. Hata wewe ambaye uko Goma, lipo kanisa mahali pale wako watumishi wa Mungu, Pastor Winnie na Dr. Kremo. Nenda mahali pale utapata huduma, maombi na maombezi. Yako makanisa ya EAGT, yako makanisa ya Full Gospel, yako makanisa ya TAG, yako makanisa mengi ya kiroho. Nenda watakuombea. Wako watumishi wa Mungu wengi tu huko uliko, nenda watakuombea. Ramo sakatakasaka. Nenda ukajiunge pale usikilize mafundisho ya neno la Mungu. Yesu anarudi ndugu yangu. Repakatakaseke yakatakasakarabo ribakatakoseka yekatakasaka yekarabo kotokosika yekatakasakarabo yakatapakatekasa yekatakasakarabo yekatakasikaraba.